Mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi kaunti ya Kisumu ambako na mwenzangu Rashid Ronald ambaye anazungumzia swala la ufunguzi wa bunge la kaunti hii leo. Iwapo unanipata Rashid, ni yapi ambayo anajiri? Hafla hii imeanza tayari?
Asante sana Nick Wambua. Ni kweli kwamba shughuli yenyewe haijaanza, lakini rasmi itakuwa ni hapo saa 8 ambapo bunge hili la kaunti ya Kisumu litaweza kufunguliwa rasmi. Kumbuka kuna wabunge wamekuja wapya, kuna asilimia kubwa ya wabunge ambao walichaguliwa ni wapya, ndio walipata fursa kuweza kuchaguliwa katika bunge hili. Ni shughuli ambayo itakuwa kama nilivyosema mwendo wa saa 8 kamili leo ndipo itakuwa rasmi ufunguzi huo. Na kumbuka ni bunge ambalo Wakenya watalichunguza sana. Kwa sababu gani nasema Nick? Kwa sababu spika ambaye alichaguliwa ni mtu ambaye amezungumzia masuala mengi, amekuwa katika mstari wa mbele kisiasa hapa na pale, naye sio mwingine bali ni Onyango Oloo. Alikuwa Jubilee, I mean TNA, akatoka akarudi, akasema amerudi nyumbani ODM, akawania kiti cha Kisumu hapa hivi, nafikiri ni Kisumu Central, akashindwa. Lakini kwa bahati nzuri amechaguliwa kuwa spika wa bunge hili. Kwa hivyo watu watakuwa wakimtizama ataendesha vipi shughuli za bunge la kaunti ya Kisumu. Kumbuka amekuwa akizungumzia masuala hata ya kitaifa, kwa hivyo watataka kumpiga msasa. Je, bunge la Kisumu litakuwa ataliendesha vipi akiwa kama mwanasheria vile vile? Na pengine leo tu kuweza kutuelezea machache ambayo tunatarajia hivi leo, nimeweza kukumbana naye mmoja wa bunge wa nafikiri ni eneo la Railways hapa Kisumu. Pengine uanze kwa jina lako na utuambie tunatarajia kuona nini katika bunge hilo.
Mimi ni mchungaji David Arao, nasimamia eneo bunge la Railways, na leo ni siku kuu kwa watu wa Kisumu kwa sababu leo ndio siku ya kwanza gavana wetu Profesa Peter Anyang' Nyong'o atakuwa na sisi akitupatia misingi na dhabiti ile tutaanza kufanya kazi, kufanyia watu wananchi wa kaunti ya Kisumu kazi. Na pia tunatarajia kuona wabunge wenzetu kumuunga mkono na kumpatia support kwa ile msingi yake ile.